Ni kwamba Rais William Ruto amehakiki kwamba mpango wa nyumba za bei nafuu utaendelea kila kaunti licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa. Ruto anasema kwamba kaunti ya Makueni itanufaika kwa vyumba 1,000 ambavyo ujenzi wake utaanza Jumatatu ijayo. Wakati huo huo, rais ametangaza kukabiliana na ufisadi ndani na nje ya serikali yake. Akizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za ujenzi wa makao makuu ya askofu wa jimbo jipya la Wote Makueni, Rais William Ruto pia amewataka viongozi kukoma kuweka vikwazo kwenye mipango ya maendeleo, akipa kipaumbele na ufisadi nje na ndani ya serikali.
Ningekuwa nimekamilisha mapema, lakini kuna watu fulani walinifanyia maandamano hapo katikati, nini nini, kina Maanzo na wengine. Hata ngawaje saa hii wananiambia wao ndio wamechelewesha hii kazi, tungekuwa tumesonga songa, lakini sawa. So mimi nataka niwaeleze ya kwamba Jumatatu, this Monday, contractor anakuja kuendesha hiyo kazi.
Sisi hatutaki kusahaulika, tusisahaulike. And the handshake that Professor is suggesting, we have a formula for you to come to this community, wapatie vitu zile wanataka, because you are the president of these people also.